Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya DarLiveTrends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili huwa wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu, nikuambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo wewe unatakiwa kuvijua ni kwamba Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya wasichana ambao hawanaga aibu katika swala la kumpa mtu ukweli wala katika swala yeye la kuongea ukweli, bali Tanasha Donna Oketch ameweza kuchana live na kuongea live juu ya nyimbo ya Diamond Platnumz na Koffi Olomide. Bwana, watu wengi wangeamini kabisa labda Tanasha Donna Oketch angeweza kudisi kinoma noma ngoma ile pale ya Diamond Platnumz ambao ameweza kumshirikisha Koffi Olomide, lakini at the end of the day tumeona kabisa Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya watu ambao wameweza kusifia kinoma noma nyimbo ile pale ya Koffi Olomide na Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli kimeweza kuwashangaza mashabiki wengi sana, na mashabiki wakiamini kabisa kwamba imekuwa kama surprise kwao, kwa sababu ni watu ambao hawajaamini kabisa kama Tanasha Donna Oketch angeweza kusifia nyimbo ya Diamond Platnumz na Koffi Olomide, bali tu watu wengi waliamini kabisa labda angeweza kukaa kimya na asingeongea chochote kuhusiana na nyimbo ile pale, lakini nyimbo hii hapa inaonekana imekuwa ikifanya vizuri sana na kila mmoja amekuwa akiipenda. Whatever the case, mtu huyo hapo angekuwa na tofauti na Diamond Platnumz au asingekuwa na tofauti na Diamond Platnumz, bali ngoma ile pale imekuwa ngoma ya kwenda sana, na ndio maana kila mmoja umeona kama vile amekuwa akiipenda sana na kila mmoja amekuwa akicredit sana, kwa sababu ni bonge moja la ngoma ambalo kusema za ukweli limeweza kufanywa haki sana, na kila mmoja hilo analijua, kwa sababu Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakijitahidi sana kwa kadri yao jinsi gani ambavyo wanaweza kutengeneza ngoma ikawa kubwa, lakini pia wakaweza kufanya juu chini ili mradi tu ngoma iweze kuwa kubwa, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho amekuwa kikifanya Diamond Platnumz all the time, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimpa heshima kubwa sana, na ndio maana siku zote hata kina Tanasha Donna Oketch unakuta wakikubali vitu ambavyo amekuwa akifanya Diamond Platnumz, kwa sababu huwezi kukubali vitu ambavyo sio vikali, bali kila mmoja angeweza kukubali vitu ambavyo ni vikali. So mtu kama Diamond Platnumz mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakijitahidi sana kuhakikisha kwamba wamekuwa wakifanya vitu vizuri, vitu vikali ambavyo vingeweza kumvutia mtu yoyote, wherever the case, awe mtu ambaye amekuwa akimpenda Diamond Platnumz au asimpende Diamond Platnumz, bali angekuwa akisikiliza kitu chake kingeweza kumfariji, lakini pia kingeweza kumpa hamasa ya kuendelea kumpenda na kuendelea kumpa heshima kubwa sana Diamond Platnumz kwa kile kitu ambacho amekuwa akikifanya. So ni kitu kikubwa sana ambacho kusema za ukweli hakijawahi kutokea kwa sasa hivi. Rekodi za Diamond Platnumz amekuwa akizivunja yeye mwenyewe. Siku zote unaambiwa bwana, aibu ipo, lakini si kwa mtu ambaye ushawahi kudeti naye, na ndio maana Tanasha Donna Oketch bila kujali chochote kile, watu watasema nini wala watu wataongea nini, kwa sababu kuna watu wengine bana wapo kwa sababu ya kuongea tu, na kitu hicho hapo hauwezi kumkataza mtu, kwa sababu binadamu siku zote tunajua kabisa wapo kwa sababu ya kuongea. So mtu yote anaweza kuongea chochote kile ambacho yeye angeweza kujisikia, lakini at the end of the day lazima kila mtu ajue kwamba kila mmoja ana maisha yake, kila mtu ana mambo yake. So kama wewe ungeweza tu kuamua kuongea, basi ungeweza tu kuongea, lakini at the end of the day lazima tu ujue kwamba kila mmoja angehitaji ile kitu ambacho yeye mwenyewe angeweza kukihitaji. So kitu ambacho ni heshima kubwa kwa mtu yoyote ambaye angeweza kukusifia, bali sio kukuongelea kubaya. So Tanasha Donna Oketch yeye hajamuongelea Diamond Platnumz vibaya, bali ni mtu ambaye amekuwa akisifia tu nyimbo yake yeye Diamond Platnumz na Koffi Olomide, ambapo sio kitu kibaya, ni kitu kizuri sana na cha kujivunia sana kwa Diamond Platnumz, lakini pia kwa mashabiki wa Diamond Platnumz. So Tanasha Donna Oketch amekuwa akiongea kila kitu ambacho yeye amekuwa akithink kabisa kipo positive, na Tanasha Donna Oketch kitu hicho hapo ndio kitu ambacho amekuwa akijaribu, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimpa credit kubwa sana Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch always ameonekana ni mmoja kati ya watu ambao Wamekuwa wakieleweka sana kwa kila kitu ambacho wamekuwa wakikifanya. So Tanasha Donna Oketch unaweza kumuona ni mtu mmoja ambaye yuko safi sana, lakini pia ni mtu mmoja ambaye yupo makini sana na amekuwa akizingatia kwa kila kitu ambacho mtu fulani ambaye alikuwa naye karibu yake, basi angeweza kusifia kila kitu ambacho kingeweza kuhappen. So Tanasha Donna Oketch ameonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiguswa sana na nyimbo ile pale ya Diamond Platnumz na Koffi Olomide. So ngoma ile pale inaonekana kuwachanganya sana watu wengi kutokana na ubora lakini pia na ukubwa wa nyimbo ile pale. So tunaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz ameweza kufika mbali sana na ameweza kufanya vitu vikubwa sana ambavyo watu wengi kusema za ukweli hawajaweza kuvifanya, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kimpa heshima kubwa sana Diamond Platnumz. Tanasha Donna Oketch hanaga chembe ya unafiki, Tanasha Donna Oketch hanaga chembe ya uongo, na ndio maana siku zote akisema kwamba kitu hiki hapa ni kikali, basi ni kweli kitu hicho hapo kingeweza kuwa kikali na kingeweza kuwa tofauti, basi vile vile angeweza kuongea. So kitu hicho hapo tunaweza kupata majibu kwamba nyimbo ya Diamond Platnumz ni moja kati ya nyimbo ambazo ni kali sana na ni moja kati ya nyimbo ambazo kusema za ukweli kila mmoja lazima aangalie kwa jicho la pili na aweze kuona tu kwamba Tanasha Donna Oketch hajaweza kuongopa, kwa sababu kama utaweza kuangalia nyimbo ile pale ya Diamond Platnumz na Koffi Olomide utaweza kuona kila kitu ambacho kipo dhahiri na utaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akifanya vitu ambavyo ni konki konki fire, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kimekuwa kikimsaidia sana Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz akaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akifanya vitu vikubwa sana katika mziki huu hapa, kwa sababu kila mmoja lazima tu ajue kwamba Diamond Platnumz mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwa na heshima kubwa sana na wakielewa kila kitu ambacho wamekuwa wakikifanya. Hakuna chochote ambacho wewe unaweza kusema bali tu ni yale mapenzi makubwa ambayo Tanasha Donna Oketch amekuwa akiwa nayo kwa Diamond Platnumz, na ndio maana ya ule vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya Tanasha Donna Oketch ama ule upendo ambao amekuwa akionyesha kwa Diamond Platnumz, basi imekuwa ikichukuliwa kama vile Tanasha Donna Oketch amekuwa akimpenda sana Diamond Platnumz. Whatever the case bana, mtu yote angeweza kuwa shabiki wa mtu yote, whatever the case, labda wangeweza kuwa na tofauti katika sehemu yoyote, bali Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kumkubali sana Diamond Platnumz na kuonekana kukubali kila kitu ambacho Diamond Platnumz amekuwa akikifanya, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho siku zote kimekuwa kikimponza Tanasha Donna Oketch, na watu wengi wakithink labda anajipendekeza, lakini Tanasha Donna Oketch lazima awe ana feel na ana like good music, that why sometimes amekuwa akisifia kila kitu ambacho amekuwa akikifanya Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa akifanya good sana, na tuliona hata Bahati au mtu kama Masauti amekuwa akisema kwamba wamekuwa wakiangalia watu kama Diamond Platnumz as a icon, kwa sababu wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana ambavyo kusema za kweli watu wengi hawajaweza kuvifanya. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na kila kitu ambacho nimeweza kukuambia? So unaweza kusema chochote kile kutokana na kila kitu ambacho nimeweza kukuambia. So unaweza kuandika lugha nzuri tu kwa kutumia lugha nzuri, na kila mmoja ambaye ataweza kuona comment yako basi naye atakuja kureapply chini yako na ataweza kukujibu. So lakini pia usisahau bwana kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako, lakini bwana pia ukilike na kushare pia utakuwa umetisha sana.